Niwapongeze kamati ya masaa 72, wanaweza kufanya kazi zao kwenye weledi mzuri kabisa kutokana na mazingira yao. Ila naona hizi adhabu kama kuna upendeleo fulani hivi. Inakuwaje mashabiki wa Yanga wanaofungiwa ni wengi kuliko wa Simba? Ikiwa hawa mashabiki wa Simba ndio kazi yao kurusha machupa, kazi yao kurusha maji, kazi yao kufanya matukio mchere pale KMC. Mna kamera ambazo mnaona, mnaweza kureview. Na naamini kuna mashabiki ambao wanafanya matukio wanaonekana kwa sura. Mechi ilikuwa ni ngumu, ngumu mno. Hizi mechi zilizobakia zote hizi kuanzia 4 ya leo na kushuka, mimi nilizungumzaga mapema sana. Tuna msimu mgumu sana. Tuna msimu ambao tunahitaji kupambana sana. Jasho na damu, sisi mashabiki tutakuwa tupambane nje ya uwanja kwa ajili ya kuikomboa timu yetu. Wanayanga sana, tuipambanie klabu yetu sana. Timu inatuhitaji mno. Mapambano ni makali, tuna vita kubwa. Ubingwa wa msimu huu mpaka Mwenyezi Mungu atakapojalia tutakuja kuchukua na kuleta pale kombe Jangwani. Tutakuwa tumetumia nguvu nyingi, tumepitia vigingi, tumepitia mashimo, mabonde ambayo ni mazito.
Huyu ni Chief Kizenga, tuko naye hapa, ni moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wanaipeperusha bendera vizuri ya kijani na njano, hasa katika kuwashawishi mashabiki wengine kuisapoti timu yao. Chief Kizenga, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Kiafya niko vizuri. Na leo tuna furaha kwa sababu mechi ilikuwa ngumu ambayo tulikuwa tunacheza pale Arusha. Mungu si mzee mkumba, hatimaye ameweza kukaa upande wetu na tuna enjoy, tunakwenda kulala tukiwa tuna amani kabisa.
Mara baada ya dakika 90 kutamatika na Young Africans kupata ushindi na kurudi katika kilele cha ligi kuu ya NBC mara baada ya kuchukua alama 3. Lakini kuna matukio mengine pia katika kamati ya masaa 72 nayo pia imetoa hukumu yake kwenye baadhi ya matukio. Moja kati ya shabiki wa Young Africans kafungiwa pia kwa kipindi cha muda wa mwaka mzima kulingana na kile ambacho bodi ya ligi wamekitafsiri kama ni imani za kishirikina, kinaashiria imani za kishirikina, ameonekana akimwaga maji. Lakini wekundu wa Msimbazi nao pia wamekutana na rungu hilo mara baada ya mashabiki wake kutupa chupa kwenye eneo la kiwanja, hivyo wamepigwa faini ya milioni 10. Hiyo ni athara kwa klabu, maana pesa hiyo wanaenda kulipa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa matukio haya mawili, masaa 72 walioyangamua na kuyatolea hukumu, kwako unayatafsiri vipi Chief Kizenga?
Cha kwanza niwapongeze kamati ya masaa 72, wanaweza kufanya kazi zao kwenye weledi mzuri kabisa kutokana na mazingira yao. Ila naona hizi adhabu kama kuna upendeleo fulani hivi. Inakuwaje mashabiki wa Yanga wanaofungiwa ni wengi kuliko wa Simba? Ikiwa hawa mashabiki wa Simba ndio kazi yao kurusha machupa, kazi yao kurusha maji, kazi yao kufanya matukio mchere pale KMC. Mna kamera ambazo mnaona, mnaweza kureview. Na naamini kuna mashabiki ambao wanafanya matukio wanaonekana kwa sura. Why hawafungiwi? Kazi yetu au kazi yetu sisi mashabiki ni kushangilia timu zetu na kuzomea timu zetu. Lakini ukiona shabiki mpaka nafikia hatua ya kitendo cha kuweza kurusha kitu kwa ajili ya kumzonga mchezaji, hiyo ni hatari. Mfano kama Baraka Yanga na Fumau wameweza kufungiwa kwa makosa ambayo tarehe mlioizungumza ya mechi husika hawakuwa katika hiyo mfumo. Kwa hiyo binafsi najiulizaga katika kichwa changu, huyu ambaye alofungiwa kwa imani za kishirikina, tuna imani kabisa Tanzania hii serikali yenyewe haiamini uchawi. Why nyinyi muamini uchawi au imani za kishirikina? Kwa hiyo mtu huwezi kumwaga maji sehemu, kama kuna sehemu vumbi limezidi huwezi kumwaga maji. Kwa hiyo ukitazama ya mambo, adhabu zenu mnazitoa kwenye mpangilio ambao kama kuna upendeleo fulani. Sasa huu mpango wa Simba Sports Club, matukio ya kujirudia, hii sasa hivi ni mara ya 5 mpaka ya 6 wanafanya matukio, mnawapiga faini ndio mara milioni 3, mara 5, mara 10. Niwaombe mreview ile mechi, wale mashabiki waliohusika na hili tukio tuone mkiwafungia miaka 3 mpaka 4. Imeshindikana hapo, Simba Sports Club mechi zake za nyumbani zote zilizobakia mfungie mashabiki kuto kuingia uwanjani. Tutaona kweli nyinyi mnatenda haki. Lakini mkifanya hivi, maana yake mnatokea ulakini wa maswali mengi. Why adhabu nyingi zinakuja Yanga huko mnawafavor? Hiyo milioni 10 anaweza akalipa mtu mmoja, lakini mashabiki bado wataendelea. Sio dawa. Dawa ni kuwafungia kama waliofanya CAF na FIFA. Shabiki kuona kafanya jambo tofauti na mfumo wa kimpira, watakuwa mfungie asiingie uwanjani. Lakini mimi na imani kabisa ikingekuwa adhabu ya Simba Sports Club Mashabiki zake wasiingie mechi zote zilizobakia ambazo watakuwa nyumbani. Hii ndio ingekuwa dawa kamili. Lakini katika ligi ya Tanzania tunaogopana. Kuna katika wale wala bodi ya ligi, kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo wanashindwa muda mwingine kutafsiri sheria ambazo wanaona wanakwenda kuwaumiza hizi timu zao. Tutende haki. Msiangalie mtu usoni. Umeona mimi nimekosea mahali, ruksa kunifungia, ruksa kunipa adhabu. Mpango wa kubalance matukio sio kitu kizuri.
Chief Kizenga, turudi katika dakika 90, Young Africans yakishinda goli 2 dhidi ya Fountain Gate. Mchezo ulikuwa namna gani kwa upande wako ulivyouona?
Ya, mechi ilikuwa ni ngumu, ngumu mno. Hizi mechi zilizobakia zote hizi kuanzia 4 ya leo na kushuka, mimi nilizungumzaga mapema sana. Tuna msimu mgumu sana. Tuna msimu ambao tunahitaji kupambana sana. Jasho na damu, sisi mashabiki tutakuwa tupambane nje ya uwanja kwa ajili ya kuikomboa timu yetu. Wanayanga sana, tuipambanie klabu yetu sana. Timu inatuhitaji mno. Mapambano ni makali, tuna vita kubwa. Ubingwa wa msimu huu mpaka Mwenyezi Mungu atakapojalia tutakuja kuchukua na kuleta pale kombe Jangwani. Tutakuwa tumetumia nguvu nyingi, tumepitia vigingi, tumepitia mashimo, mabonde ambayo ni mazito. Yaani ligi hii ni ligi ngumu. Kwa nini ligi ni ngumu? Ni kutokana na msimu unakwenda kutamatika, kila timu ilikuwa na malengo yake msimu huu. Wenye malengo ya ubingwa unaona hao Yanga na Simba Sports Club, Azam, Singida Black Stars. Kila mmoja anapambana ili aweze kutimiza malengo yake. Kuna ambaye malengo yake anatakia akashiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao, naye anapambana kila aina ya mechi yake aweze kushinda. Lengo na madhumuni malengo yatimie. Kuna wengine hawatamani kushuka daraja, hawatamani kucheza playoff kwa sababu wanajua msimu huu ukienda kwenye mfumo wa playoff huko unakutana na timu ngumu ambazo zipo kwenye harakati za kupambania maisha yao. Kuanzia nafasi ya 5 mpaka huku ya 16, wote wala kwenye danger zone. Kwa hiyo ndio maana nasema ligi ni ngumu ngumu mno. Mapinzani waliobakia nikitazama sasa hivi tuna Azam FC ambaye yuko nafasi yake ya 3. Ukimwangalia kuna JKT Tanzania naye yuko nafasi ya 9 mpaka ya kadhalika. Pamoja na TRA yuko nafasi ya 5. Kwa hiyo hakuna mchezo ulikuwa rahisi. Ligi ni ngumu na ndio maana dakika 90 za Fountain Gate ni dakika zenye jasho na damu. Niwapongeze benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Wamepambana na tumedeserve ushindi. Ingawa kipindi cha kwanza waliweza kutuwini sana. Julio ni kocha ambaye anaijua sana klabu ya Yanga. Ni kocha ambaye anaweza kucheza sana hizi timu za Kariakoo. Kwa hiyo binafsi ni wa
Julio kwenye mechi ya Mashujaa.
Sorry kabisa mpaka nazungumzia Julio kwa sababu ule mtu ametukaa kichwani, alituuzi. Fred Felix Minziro, Baba Katalaia, ni kocha ambaye katika makocha wangu watatu bora katika Tanzania hii, mimi namuheshimu sana yule kocha.
Baba Isaya.
Yes, ukimpa timu anakupa matokeo. Kwa hiyo leo ameweza kumuini Yanga ndani ya first half, nadhani aliweza kutuletea ugumu.